Na vita ipo, ili ushinde lazima ushinde. Lakini ushindi huu ambao tunautafakari ni ushindi ambao unakubali mwingine aliyeshinda kwa niaba yako. Ni kukubali mwingine aliyefanya kazi kwa niaba yako. Kwa tendo lile ndio linaitwa imani. Ni kukubali kile ambacho Yesu Kristo alikikamilisha msalabani. Kwa Yesu Kristo anakuwa ni source, chanzo cha kila ushindi katika maisha ya mtu, kila baraka, kila ufumbuzi, kila ustawi na mafanikio, kiini chake kinakuwa ni Kristo. Na katika vita yoyote ndani ya unapopigana ukiwa ndani ya Kristo, hakuna vita hata moja ambayo utaipoteza. Hakuna vita hata moja utakayoishindwa. Utashinda kila vita, lakini utapigana vita nyingi. Kitu cha muhimu kuelewa ni kwamba utapigana vita nyingi, lakini cha msingi cha muhimu ni kwamba utashinda vita zote. Kwa hiyo watu wengine wakati mwingine hujisahau kwamba mbona mambo yangu yamekuwa mabaya, mbona mambo yangu hayaendi, nimemtenda Mungu kosa wapi? Tumeruhusiwa kupambana, shetani ameruhusiwa kutupinga, ameruhusiwa akiweza akupepete, ameruhusiwa akiweza azuie mambo yako. Kwa sasa ukihama kwenye kiini cha ushindi wako, ukihama kwenye chanzo cha ushindi wako, ukatumia nguvu zako, ukatumia akili yako, hata kama huyo adui ni dhaifu, anakuwa na nguvu zaidi, anakuwa na nguvu zaidi. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Halafu tutaangalia tena kwa kitabu kile cha Wafalme Nyakati wa Pili sura ya 28 mstari ule tuliozoea wa 23, lakini leo tusome na mstari wa 9 na wa 10. Tuanzie kule, tuanzie Nyakati wa Pili 28 mstari wa 9 na wa 10, alafu tutaruka mistari kadhaa. Karibu. Nyakati wa Pili 28 mstari wa 9 na wa 10. Alafu uruke uende mstari wa 23.
Lakini kulikuwako huko nabii wa Bwana, jina lake aliitwa Odedi, akatoka kuwalaki jeshi waliokuja Samaria. Akawaambia, angalieni, kwa kuwa Bwana Mungu wa baba zenu aliwakasirikia Yuda, yeye amewatia mikononi mwenu, nanyi mmewaua kwa ghadhabu iliyofikia mbinguni.
Endelea.
Na sasa mwaiua kuwatawala wana wa Yuda na Yerusalemu, wewe kwenu watumwa na wajakazi. Lakini ninyi nanyi je, hamna hatia zenu wenyewe juu ya Bwana Mungu wenu?
Okay. Vizuri. Sasa hapo kumbuka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 pale, kisoma sura yote tunaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walijichanganya wakaanza kutoa madhabihu ya watoto wao, wanatoa kwa miungu mbalimbali.
Sasa Mungu aliamua kuwachukua wale maadui wawapige wana wa Israeli, na wakawahamisha na wakawatenda vibaya zaidi. Sasa Mungu hapa anajaribu kuambia, ndiyo niliwatia mikononi mwenu, lakini yale mliyafanya mmeshanuia kuwatawala wao watumwa wenu na vijakazi wenu. Akasema na ninyi wenyewe, haina maana ninyi mko sawa, ninyi wenyewe pia mko na hatia za kwenu wenyewe, muna hatia, muna makosa, muna dhambi za kwenu wenyewe. Ni kwamba tusikuamua kuziangalia za kwenu, lakini mmeanza kufanya kana kwamba ninyi muna haki, kana kwamba ninyi munastahili kuwahukumu wengine, kuwapiga wengine, lakini ninyi wenyewe mnakona shida. Mungu akawageuzia kibao. Hapa tunaonyesha jinsi ambavyo ukisoma sura yote utaona jinsi ambavyo Ahazi alianza kutoa mpaka watoto sadaka. Alianza kuabudu na kutumikia miungu mingine. Ndio kwenye hitimisho lake tunaopata ule mstari wa 23. Mstari wa 23 soma.
Kwani akaitolea dhabihu miungu ya Dameski iliyompiga, akasema, kwa sababu miungu ya ufalme wa Shamu imewasaidia wao, mimi nitaitolea dhabihu ili inisaidie mimi. Lakini ndiyo iliyomwangamiza yeye na Israeli wote.
Sasa yeye ukisoma kuanzia sura mstari wa kwanza, huyu ni mfalme wa Israeli. Alianza kuheshimu na alianza kuheshimu waganga, kwa kifupi. Alianza kuheshimu ushirikina na alianza kutoa matambiko. Yeye ni mtu wa Mungu, lakini alianza kutoa matambiko. Na hapa dhabihu ni sehemu ya kuonyesha matambiko. Sasa tambiko, nataka nibaki hapo kuonyesha jambo. Tunapoona dhabihu au kwa lugha nyingine tambiko au kwa lugha nyingine sadaka, yote na maana ile ile. Akisema dhabihu, tambiko, sio tambiko, kafara. Imeandikwa kafara, good. Dhabihu, kafara, sadaka, zote zina maana ile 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 ile. Sasa hapo inamaanisha kilichokuwa kinapiga ni nini? Ukianza kuiongelea dhabihu, ukiongelea sadaka, tunaongelea kitu kimoja muhimu sana. Tunaongelea damu. Tunaongelea damu. Kwa hiyo hapo twaongea habari ya damu, ndiyo inayoshughulikia kuruhusu nguvu za mapigo, au ndiyo ile damu kazi yake huwa inaita zile roho za kupiga, kama ni mizimu, kama ni majini, kama ni mapepo, kama ni mashetani. Yaani ile damu, mtu anapotoa damu kwa maana ya kafara, kwa maana ya sadaka, kwa maana ya sadaka, hiyo huwa inaenda upande ule ambao yule mtu ameuamini, na inatoa uhaki kuonyesha ninawaita, ninawahitaji, muje munisaidie, njooni munisaidie. Mimi mwenyewe ni mdhaifu, mimi mwenyewe ni mnyonge, lakini ninawaamini nyie. Kwa hiyo nawatolea hii dhabihu, na mwaga uhai hii damu, njooni mnisaidie. Sasa ile damu ndiyo kile ambacho nataka nikuonyeshe. Damu ya Yesu Yenyewe na yenyewe inafanya vile kwa mtu ambaye anaenda kutaka msaada. Kwa hiyo unapochukua damu ya Yesu, ina maana umemtoa Yesu kuwa kafara. Unaposema damu ya Yesu, ina maana kwamba umemfanya Yesu kwako, kwa imani yako sasa, kwamba ni kafara yako, ni dhabihu yako, ni sadaka yako. Sasa sadaka ile ambayo umeichukua kama damu ya Yesu, nikakwambia ili iwe na nguvu pia lazima uwe committed, ujitolee wewe pia uwe dhabihu. Ndio inasema toeni maisha yenu yawe dhabihu, yawe sadaka. Ina maana wewe ile damu ya Yesu kwako inaweza isiwe na uzito, ingawa damu hiyo ina uzito, inaweza ikawa isiwe na uzito kwa maana haijagusa gharama yoyote kwako, haijagusa, haijapunguza kitu kwako. Ni zamani ilikuwa kwamba uko na ng'ombe pengine 200 au 100, halafu inaonekana unahitaji utoe ng'ombe 20 kama dhabihu. Ukizitoa zile ng'ombe 21 zinakuwa tayari lile ni pengo kamili, linaonekana upungufu uliotoka kwenye utajiri wako. Kilichokuwa kinatafutwa actually ni ile damu. Sasa ile damu ndio inaenda kufanya kazi, lakini bado umepoteza na ng'ombe, maana huwezi kuipata damu bila kuchukua ng'ombe mzima afe. Kwa hiyo sasa wale watu walikuwa na moyo zaidi kwenye lengo lao, kwa kuwa anaona nilichokuwa nacho nimekipoteza. Na ndiyo hata dhambi wakati ule ilikuwa ukitenda dhambi, na nafikiri ndio ilichukuliwa na ndugu zetu wa makanisa, kanisa lingine lile kubwa, kulikuwa na cheti cha kulipia kwa ajili ya toba, lakini ilikuwa ina maana hiyo kwamba mtu anapoenda kutubu anakuwa anafanya kama mchezo tu, anasema tu Mungu nisamee, nisamee, anaondoka, haina uzito. Lakini waliweka gharama, unaenda cheti cha toba unalipia. Kwa hiyo unapolipia inauma, unaogopa nikitenda dhambi tena kesho nitakutana na yule kuhani nitalipia. Kwa hiyo hilo jambo la kutoa kitu lilikuwa linakufanya ujizuie usitende dhambi tena, lakini ukweli ilikuwa inakuhusisha wewe gharama yako ione ninapungukiwa vitu vyangu. Sasa Yesu tunapotoa sadaka yake ya damu, lazima uunganishe na sadaka yako ya gharama kwenye mambo haswa yale unayotaka kiuchumi, mafanikio. Nilikueleza hiyo na ninazidi kulisisitiza. Sasa hii damu tunapoitoa inaonyesha nia ya mtu, utayari wa mtu wa kuutaka msaada kwa hiyo miungu. Sasa tunapoongea miungu, sasa upande zote mbili, anataka kumsaada wa Mungu. Huku inaitwa miungu, kwa Mungu wetu anaitwa Mungu sababu yeye yuko peke yake, huku iko mingi, ndio maana inaitwa miungu. Kwa Mungu na yeye ukiitoa ile damu, mbingu inaona huyu anatuita, anatualika. Sasa unawaalika kwa ajili ya nini? Ndio hapo lile lengo lako. Kama unataka biashara, kama unataka uponyaji, kama unataka ushinde vita, kama unataka ulinzi, kama unataka baraka fulani, kwa wanapokuja wale malaika wanakuta yale matamko yako, maombi yako, kwamba Mungu, ninaomba unisaidie kwenye hiki na hiki na hiki. Wao hawasikilizi moja kwa moja wewe, Ile damu ndio inachukua maneno yako, ndio inaongea kwa niaba yako, ndio inakuwa ina uwezo wa kuwasiliana, kwa sababu wewe ukiongea utaonekana na mapungufu, una sifa. Ule mnyama unamchinja, hata wewe unatakiwa uchinjwe, wewe mwenyewe unatakiwa upigwe. Ndio maana naambia ninyi wenyewe mna hatia zenu wenyewe. Kwa ndio maana tunapoenda kushughulika na vita ya kiroho, wakati mwingine ni lazima, si wakati wote, lazima kwanza ujifunike kwa kazi ya msalaba, kwa damu ya Yesu, kwa sababu hata sisi tuna mapungufu yetu, hata sisi tuna hatia zetu. Kwa lazima ile damu isimame mbele ili kupe uhalali na haki ya kusimama mbele za Mungu, ukubalike na mbele ya adui asalimu amri. Kwa damu ile ya Yesu inakupa haki ya kukubalika kwa Mungu, lakini pia inakutambulisha kwa maadui kwamba huyu anastahili tunyenyekee, tunasubiri amri yake. Kwa hapo ndipo unapo ile damu, kwa sababu umesha ielekeza unataka nini, ndipo kuna viumbe, kuna wenye uhai ambao wewe lazima ujue. Upande wetu ni malaika. Malaika wale ndio wanakuja. Wanapokuja wale malaika, na Mungu huangalia ni tume malaika wangapi. Kuna wakati mwingine anatumia malaika mmoja tu, wakati mwingine jeshi la malaika. Kwa hiyo huyo malaika anapokuja, ndio lazima ukubali ya kwamba kwenye hii vita nayopitia, kwenye hii vita ya mizimu, kwenye hii vita ya miungu, kwenye hii vita ya wachawi, tayari niko na aliyepigana kupitia imani yangu niliyoinua kupitia damu. Kwa ndio maana unapofanya vile unakuwa na uhakika, unabadilisha mfumo wa kuwaza, unawaza kwamba sipo peke yangu, nipo na jeshi, na unawaza kwamba sipigani mimi, lakini napiganiwa, na unawaza kwamba hii vita sipotezi, hii vita nashinda. Kwa hiyo unaanza kuwaza hivyo, halafu unaanza kuongea hivyo, na unaanza kutenda hivyo, na hapo unakuwa unaongea na wafamilia yako, unaongea na watu mbalimbali, unaongea kama vile alivyofanya Elisha. Elisha alielewa hiyo kanuni ya kwamba kuna walio pamoja na sisi, kuna wanaonisaidia, kuna wanaonilinda, kuna ambao wananipigania, sio mimi. Kwa alipotoka nje akaona kwa macho ya nje majeshi ya Washami yamemzunguka kila upande, na Washami wale wale ambao kumbuka Ahazi aliitolea miungu ya Washami ambao ilimpiga. Sasa hawa Washami na wenyewe hawaendi vitani bila kwanza kutandika, bila kwanza kuweka dhabihu au kuweka kafara, alafu ndio naenda kule vitani. Israeli ilikuwa haendi vitani mpaka kwanza watoe dhabihu, sadaka. Wanamuuliza kwanza Mungu. Ndio hiyo kwa ni vita sio ya wao. Ndio Daudi anasema, Mungu, niende nikawapige au nisiende? Kwa hiyo Mungu anasema nenda, nimeshawatia mkononi mwako. Kila wakati kwenda kupigana, wanasema waende kumuuliza Mungu, sababu walijua sio wao wanaopigana, ingawa wao wanaonekana ndio wanaokwenda. Ndio unaenda, lakini si wewe unapigana. Na ndio maana wengi wa Wakristo hatuelewi uwepo wetu kwenye uwanja wa vita ni wa lazima. Kwa nini ni lazima? Maana Mungu akiugundua unamtuma tu yeye aende, anakuacha. Ndio maana lazima uwepo kwenye ibada, uwepo kwenye eneo la tukio. Ndio maana Daudi anasema niende. Mungu anamwambia wakati mwingine usiende, sitakwenda na wewe, hii vita utaipoteza, usiende. Na anaacha kwenda, hata jeshi analo. Kuna Sauli siku nyingine aliita, Mungu hakuitika, akasema hii vita nitaendaje? Ikabidi aende kwa miungu na yeye kumuita Samueli ambaye alishakufa. Samueli, sioni, sielewi, nitaendaje? Kwa hiyo unaona vita ilikuwa inapiganwa na miungu. Mungu wako anashinda miungu mingine.
Lakini lazima wewe uamini kile maelekezo. Na kwa siku ya leo hatujaelekezwa kuchinja mbuzi tena, hatujaambiwa tuchinje kuku tena, hatujaambiwa kuchinja ng'ombe tena. Lakini ng'ombe yule lazima umchukue kwa njia ya sadaka, umbebe Yesu kama ndiyo damu ambayo imebebwa na nyama, ng'ombe nyama ambayo ni sadaka, ambayo inawezekana ni fedha yako. Kwa hiyo fedha ndiyo unaiteketeza pia inakutoka, lakini damu ile ndiyo inasafiri kuita viumbe vya rohoni, ndiyo inasafiri kuita malaika wa rohoni, ili wawe pamoja na wewe, ili wakupiganie, ili wakushindie. Na ndiyo Mungu anasema katika Ufunuo 12 mstari ule wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Unaona, walishinda kwa damu ya mwana kondoo. Ushindi wao haukuwa wa ile mishale. Hahitaji walishinda kwa mishale, hawaambii walishinda kwa mikuki, sio zile farasi. Ndio maana wewe unataja farasi na wanataja magari. Sio farasi inayokupa ushindi, sio jeshi zuri inayokupa ushindi. Ndio maana Daudi alipohesabu watu ili ajivune, ninashinda kwa sababu nina watu hodari, Mungu akampiga akamwambia, huwezi kujivunia jeshi lako, mimi ndiye nakushindia. Sasa wakamshinda kwa damu. Damu ina uzito, lazima siku zote usisahau. Vita yako ya ushindi ndani ya Kristo ni vile alipofika msalabani, ni vile alipokufa pale. Hapo ndipo alishinda ulimwengu wote wa roho. Na kwa imani yako unakuwa wewe ndiye mshindi. Kwa imani yako wewe ndiye unakuwa na mamlaka dhidi ya roho zote. Sasa angalia, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Mwana kondoo ndiye Yesu, ndiyo Yesu. Utaona Yohana Mbatizaji anamuona Yesu akitembea, anasema tazama mwana wa kondoo wa Mungu. Unaona, hasemi tazama mwanadamu Yesu, anasema mtazameni yule mtu anayetembea. Na wana wa Israeli walijua maana yake nini aliposema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Watazamaji na wasikilizaji wake walielewa yule mtu maana yake ni sadaka, yule mtu ni dhabihu, yule mtu atakufa. Kwa hiyo walielewa kwa sababu walijua kazi ya kondoo. Sasa Yesu ndiye kondoo ambaye alikuja kusimama nafasi ya kondoo, alikuja kusimama nafasi ya mbuzi na ng'ombe. Yesu ndiye sasa anasemwa kwamba tazama kwa damu ya mwana kondoo, nao wakamshinda shetani, wakashinda wachawi, wakashinda mizimu, wakashinda miungu, wakashinda laana, wakashinda kifo, wakafungua vifungo vyote, wakafungua magereza ya shetani, wakaondoa mauti zote, wakaondoa kila ufukara, wakainua walio mashimoni, wakainua waliodondoka, wakapandisha watu kwenye hatima zao, na wakatamka maneno. Maneno yale yakaandikwa upya kama maneno yaliandikwa kwenye ardhi. Maana damu ina kazi ya kuongea na kutunza kumbukumbu kwenye ardhi, na ndio maana damu ya Habili mpaka leo inaongea na kuongea na kuita msaada na kulalamika. Kwa damu ile inaendelea kuita na kukumbusha Mungu, huyu mtu, hii damu imemwagika, imeandika nini? Imeandika alindwe, imeandika biashara isonge mbele, imeandikwa apone, imeandikwa familia yake ikafanikiwe kielimu, imeandikwa kwamba mambo yake yakawe juu kama vile ilivyosemwa kwenye ahadi. Kwa sasa ile damu ndiyo inafanya malaika watengwe waje kufanya ile kazi, kushughulika ile kazi. Na wakati mwingine Mungu akikupendelea zaidi atakuonyesha kwenye ndoto jinsi ambavyo unashinda au jinsi ambavyo unavuka viunzi Hatari mbalimbali zinapita huku, utaonyesha hawa ni malaika. Nisikilize sasa, pale kuna vitu viwili nimesijavisema. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda. Kwa maneno ya pili. Ya tatu, ambao hawakupenda maisha yao, walikuwa tayari kufia hiyo imani yao, walikuwa tayari kujisacrifice, walikuwa tayari waende kwenye mstari wa mbele. Sasa mimi ningeweza kuanzia mstari ule, ningeanzia mwisho niseme hawa watu walianza kuchagua kuelewa commitment yao, walijitoa lengo waliokuwa nalo ambalo wanataka walipate, liliwapa imani kali, kiwango walikuwa tayari, ikiwa ile uamuzi wa imani yao utawagharimu kufa, walikuwa na utayari. Ndio maana walianza kutoka, ni kama wakina Shadraki, Meshaki na Abednego. Imani yao kwanza iliweka utayari kwamba tuko tayari, kama gharama ya imani yetu inagharimu maisha, tuko tayari. Kwa lazima uweke imani na dhamirio, halafu ingie kwenye matendo, halafu kisha amua hivyo. Sasa huyo anakuwa ni binadamu. Kumbuka wewe ni binadamu. Sasa utagundua binadamu kama huyu anakuwa na msimamo. Nilikuonyesha miungu kazi inafanikia wapi. Miungu inaweka misingi mahali imani inaanzia, mahali mtazamo unaanzia, mahali mawazo yanaanzia, na itikadi pamoja na misimamo. Kwa ile mahali pale ile imani kuanzia, ambako inaanzia kwetu ni kwa Mungu. Kwa wale ambao wanaabudu mashetani, wao imani yao inaanzia kwa mashetani, na wao hujitoa kulingana na maelekezo ya yule aliyeanzisha hiyo imani. Kwa hiyo wale wanawaambia jitoeni, fanyeni muende, lakini sisi na sisi imani yetu sasa tunaamini katika sauti ile ya Mungu kwamba msiogope, nendeni mbele, hamtaangamia, hakuna mtu atakayeweza kuwadhuru. Hata kama unaona adui usimwogope. Inaanzia pale. Sasa ikianza pale, tunataka tuone kwa nje, ni kama tunataka kanisa ione mafanikio. Huduma yako wewe unanitazama huko mahali, unataka kuona tofauti. Tunataka tuone commitment, dhamira inayofunuliwa kwenye matendo, dhamira inayodhihirishwa kwenye matendo yako na utayari. Hata kama ni jambo tarishi, unakuwa tayari. Hiyo ndio hata utayari wa kufa kwa ajili ya kile unachokiaminia kwamba familia yangu, ukoo wangu, nchi yangu, biashara yangu, miradi yangu lazima niipiganie, lazima niitetee, nitasonga mbele. Hiyo hatua ya kwanza. Ya pili, na kwa maneno ya ushuhuda wao. Sasa hapo wanaongea na adui langoni. Inasema wenye haki huwa jasiri, wanasema na adui langoni. Utamiliki malango ya adui yako. Watu wa imani ni majasiri kama simba. Kwa unaanza kuvishwa roho ya ujasiri kama simba. Simba haogopi mnyama yeyote porini. Simba haogopi matishio ya wanyama wakubwa. Unavishwa roho ile ambayo haiogopi ndoto ya lijoka ulioliota. Hauogopi ndoto ya chatu au ndoto ya mabaya uliyoyaota. Unaposikia kwenye ulimwengu wa roho unasema ni kweli nimeota ndoto mbaya, sasa ninasimama. Huogopi tena. Yaani unaona hasa hizo ni saizi yako. Unaposhuhuda unasema ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliotukana. Maana yake umetukana kwa biashara yangu, umetukana kwa afya yangu, umetukana kwa miradi yangu, umetukana kwa familia, umezuia baraka fulani. Hayo ndio matusi.
Watu umewafanya wanalia kwa sababu umewashika. Watu, familia zinaugua. Hayo ndio matusi. Unasimama unasema, nakuja kwa niaba ya familia ile, kwa niaba ya ile jamii, kwa niaba ya yule mzee ambaye amefungwa na minyororo ya shetani, ambaye amefungwa na wachawi, ambaye amefungwa na mizimu. Mimi nimeinuliwa nimfungue. Yesu alijua kati anaenda kumfungua yule Mgerasi, akasema ni lazima niende njia wengine hawaendi, wengine walishampa majina. Mgerasi ni mkali tena ni hatari njia ile, wakaiweka alama njia ile wasiipite tena. Lakini Yesu anaenda, wengine hawaendi, anaenda njia ile ambayo wengine hawaendi. Mgerasi alibaki makaburini, Mgerasi alilia na kujitesa, ni maroho ya mashetani ilimkamata, alijikatakata na mateso. Yesu akaona hiyo ndio roho niliyotumwa nayo. Hatupasi kudharau mateso ya mtu mmoja, hatupasi kudharau mateso ya mtu mmoja. Tutumie nguvu zote za kufunga na kuomba, tutumie gharama zote za maombi, mpaka yule unayedhani hastahili afunguliwe. Inawezekana hana fedha, inawezekana sio tajiri, inawezekana hana umaarufu, lakini ni roho Mungu aliifia. Yesu akaifuata ile roho, na ndipo yale mapepo 2000 yakasalimu amri, yakakimbia. Kanisa la Uzima katika Neno, mwaka 2026 Mungu anatusemesha tukomboe watu, tutetee maisha ya watu, tutetee heshima zao, ili Mungu akawatendee mambo mazuri, wagundue kwamba iko baraka, wagundue kwamba kuna unono, wagundue kwamba kwa Bwana yako mazuri. Wamefedheheka kwa kutosha, wamelia vya kutosha. Tuinuke kama timu moja, tuinuke kama jeshi la Bwana, tutembee kwa ushujaa na tuseme kwa ushujaa, tuiendee miungu, tuiendee mizimu, tuwaendee wachawi, tukawakute pale wamezindika mtu, wamefuga mtu, tuvuruge mambo yao, tuyaangushe na kuyapiga. Ndipo ile damu tuitambulishe kwa damu tuliyoibeba, nao wakashinda, wakawapiga kwa damu ya mwana kondoo. Ninaiweka ile damu sasa pale, ile namba ya tatu, ile damu inapiga, ile damu inavunja miungu, inavunja wachawi, inavunja mizimu, inavunja laana, inavunja umasikini, inavunja kila mpango. Shetani hawezi kukuhuzunisha kila siku, hawezi kushinda. Damu ya Yesu imeshashinda. Ni wewe uweke imani, ni wewe ujitolee kutembea na ukweli huu, ni wewe uwe mtiifu, uwe mahali pa uwanja wa vita. Ukiambiwa njoo ibada uje. Mungu anaangalia utii wako, anaangalia vile unaamini. Siendi kupoteza muda, ninaona nguvu za Bwana zinaniwekea alama ya kwamba imani yangu ni kwa Bwana, na ndio maana niko pale. Mungu anapoona imani yako, anaona uko kwenye maombi kila wakati, kwenye maombi, upo kwenye neno, anaona msaada wake huyu ni mimi, ananialika, anasema, Daudi, msaada wangu utatoka wapi? Akasema ni mahala pamoja. Lazima msaada wetu utoke mahala pamoja, msaada wetu utoke mahala pamoja. Lazima tuinue macho yetu mbinguni, lazima msaada wetu utoke mbinguni. Msaada wa Mungu upo kwa ajili yako, msaada wa Mungu upo kwa ajili yako. Bwana atakusaidia. Kila kifungo ulichofungwa kitakuachia, kitaondoka. Mambo yako yatanyoka, mambo yako yatasonga mbele. Usiogopeshwe, hata kama ulikuwa shimo gani, hata kama ulikuwa pango gani, hata kama ulikuwa walinzi gani, mbingu ikishaitika inaagiza ishushe, tetemeko litashuka, walinzi watakuwa kama wafu, na utatoka hapo ulipo. Mambo yako yatanyoka, biashara itanyoka, pesa zitasikia kwamba njooni kwa huyu Joni, nendeni kwa yule fulani, nimemtaja jina, pesa nenda kwake. Hazitapotea njia, zitakujia mpendwa, mali zitakujia, heshima itakujia, afya itakujia, watoto watakujia, mke Itakujia, mume atakujia, nyumba itakujia, utapokea, kwani damu ikinena hakuna kuzimu iwezayo. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na 10, anastahili yeye kupokea hadhi ya heshima mbingu kuitika, kwani ndiye aliyeshindwa akatoa haki ya kutawala na kumiliki. Na hao wa malaika wakasikika mbinguni wakisema, jeshi kubwa, elfu mara elfu mara elfu, kumi, kumi mara elfu. Yani malaika wakaona tumepewa kazi, wakasema anastahili mwana kondoo, wakasema anastahili. Sasa wakawa tayari, tuite, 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 tushuke. Damu hiyo imeturuhusu, hiyo ndio pasipoti ya kutushusha hapo, tuko tayari. Malaika wakapasha mazoezi, wako tayari kwa ajili ya mtu anaita, watashuka pale, wakasema anastahili huyu, tuko tayari. Kuna mahali ambako kuna malaika alituma mmoja tu. Unajua yule mfalme Senakeribu alikuwa na kiburi kilichopitiliza. Tena yule mwenye kiburi aliyepitiliza, Mungu anamuonyesha dharau tena, akamwambia Isaya, mwambie binti Sayuni bikira, anamtikisia kimguu. Niliposoma sasa, Mungu nawe una michapo kama hiyo? Yaani nawe una michapo kama hiyo. Anasema mwambie yule mfalme binti Sayuni, anamdharau. Yaani unajua mabinti wale ambao wakikudharau unapotembea mpaka unakasirika tu. Kaka mnaelewa? Dada akisha kudharau, ukimuita akikuangalia jicho alafu akakufyonza mpaka unasikia unataka kudondoka. Unasema ni nini imenitokea? Anakuangalia anakufyonza, alafu anatembea mwendo kama wewe ni takataka gani unataka kunisumbua. Sasa anambia fanya hivi. Sasa hivi Bwana naye anamwambia, mwambie yule mfalme, muinulie tu binti Sayuni akaweke mkogo pale. Yaani huyu sio wa jeshi, mpelekee binti tu Sayuni. Oh, nikasema Yesu asante. Na alipofanya vile, ile sura ya Wafalme wa Pili 19 mstari wa 35, kumbe yule binti hakuwa binti, ni malaika. Malaika mmoja alikwenda usiku ule, anaenda akajitokeza kama binti, lakini ni malaika, akaua watu 185,000. Alipoamka yule mfalme hakuthubutu kutokea tena, na yeye akafa. Natangaza Mungu anakuinulia malaika mmoja tu. Kama kuna kiburi kimetokea sehemu fulani, ila atume malaika mmoja tu. Wangetuma wengi wengi, lakini kwa ajili ya kiburi cha anayekutesa, hebu atumwe, atokewe tu na ndoto. Huyo adui yako atokewe na ndoto. Kasichana kamekuja kwambia, wewe nakumaliza, takumaliza, unacheza na yule, alafu unacheza yule, nitakupiga mimi tu sasa yangu nakumaliza. Unaangalia kama vile Goliathi anamwangalia Goliathi, wewe unanijia na jiwe. Mungu akitaka kumdhalilisha adui yako anamwendea kwa udogo zaidi, lakini hajui kumbe aliye juu ni malaika. Sema amina, sema amina. Anamwendea mtu kama vile kadada fulani, akasema wewe unataka kucheza na yule, hivi wewe sio size yule, ana nguvu zaidi, mimi ndio wewe size yako wewe. Hapo nakumaliza. Anammaliza, lakini anammaliza kupitia akimuonyesha sura yako, anammaliza kupitia shughuli yako, kwamba una wewe unasumbua, wewe ndio ulimuibia yule, wewe ndio unamtesa, sasa nakupa malipo. Kama akimhurumia zaidi akamwambia kimbia ukatubu haraka, kabadilike, maana utakufa. Ile mali uliiba utakufa. Kuna watu wanaiba vitu vyetu. Ni vizuri tuanze kwenda extra mile. Extra mile maana maili nyingine, maili nyingine, maili nyingine. Extra mile inakuja tu pale tunapokuwa real kabisa kabisa tumejikomiti. Nilienda sehemu za Tabora. Watu wa Tabora mtakuwa mnanisikia, mnafahamu habari hizi. Siwezi kupatia sana kwa hiyo in detail, ila maelezo naongea yana ukweli 100%. Tukaenda, kuna mwamba fulani, mwamba mkubwa, sio jiwe kubwa, ni mwamba hivi kama vile ardhi, lakini ni mwamba pana. Tulienda kimishonari na kuna maeneo kule ya kihistoria. Sasa tukaenda, tulikuwa na kiongozi wa maeneo yule anatuelezea historia. Tukaenda pale. Kitu alichokifanya, alichotuonyesha, nikapiga mahesabu, nikatafakari sana. Wala hawezi kwenda pale, wanaweza kukumbuka. Kuna mahali wale wachawi Chifu walikuwa wanashindana na wanatambiana nani mchawi zaidi. Alichukua mkuki mmoja akaenda akachoma kwenye jiwe mpaka likazama, akachomoa, akasema hapo, wakajua yes, huyu ni mwamba. Mwingine akacheka tu pale, akaenda akamchukua akakaa kwenye jiwe, makalio yake yakatitia kwenye jiwe, hapo kaamka kaacha alama pale. Tumeziona, mimi mwenyewe nimeshuhudia. Okay. Nimeshuhudia kabisa. Alafu mwingine akatengeneza bao, yani ni kama mchiwa mchanga, watu wanacheza bao pale. Akasema hizi ni nguvu zilikuwa zinatenda kazi katika watu wale wa zamani za kishetani. Sasa mtu mmoja akauliza katika timu yetu, katika timu, naona nifuatilia, pate wivu kama mimi ambavyo ninaanza kupata wivu sasa hivi. Sasa kwenye timu yetu akasema hivi, leo wewe ni mchungaji, wewe ni mchungaji. Wakati ule manabii walikuwa wajawa wengi, ilikuwa zaidi ni wachungaji zaidi na wainjilisti. Wewe ni mchungaji au wewe ni mwinjilisti au askofu, mkutane pale sokoni, soko kubwa pale mjini, au Kariakoo au popote ulipo. Halafu mjitokeze wewe mchungaji na msalaba na kola, halafu ajitokeze mganga amefunga funga manguo na hivi hivi na kibuyu, mkamsimama pale mbele ya watu wengi, wewe ushike 100,000 na yule mganga ashike 100,000. Alafu mganga aseme hii 100,000 mimi ni mganga wa tishio, atoe shuhuda kidogo, ninaiweka hapa, atakayeigusa hamalizi kesho, naondoka. Ataondoka. Akasema mchungaji, sema mimi ni mchungaji, nina Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hii laki nikiweka hapa ikitoka umalizi kesho. Anasema ukigeuka tu watu wameshachukua ile laki ya mchungaji. Laki ya mchungaji imeshaanza kugawanywa, lakini laki ya mganga hakuna anayegusa. Wewe acha. Ni nini? Watu wanatambua mganga hakopeshi, mchungaji ni kama tu maneno matupu. Sasa nikajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu tumepokea mapokeo batili, yaani hatujaelewa Mungu tunayemtembea naye. Ukiangalia kina Petro walipotendewa mambo na kina Safira, waliachilia hukumu pale. Yaani Mungu alikuwa na hukumu mbalimbali. Sasa Ibilisi ameiga. Sisi tumekuwa na ustaarabu na kusema hii baba hapana, lakini Mungu ndiye afanyaye kazi ndani yetu. Mungu ndiye afanyaye kazi ndani yako. Sasa ukielewa hivyo, wewe unaruhusu yeye aongee, na akiongea tujikomiti. Kuna hawa wanaotusumbua sumbua, wanaoiba vitu vyako, wanaotesa wewe. Wakati mwingine unaenda tu uwepo wa Bwana, unasema naweka siku mbili tu hapo, aidha alete vitu vyangu au kimpate, au unamfangia utajiri wote, unaenda unamvua, unasema tunamvua nguo zako zote na kuvua nguo zako na kubakisha uchi. Ukisema hivyo unapiga damu ya Yesu, maisha yake yote ufukara, hata akifanyaje hafanyikiwi. Unasema sasa huo ndio uchawi, nakufundisha uwe mchawi na wewe kwa jina la Yesu. Nakwambia mchawi hakopeshi, hana huruma, atakula mwanao, atakula watu wako, haogopi na haoni. Ulalia utaomboleza. Hata kwenye msiba nitahudhuria lichawi, litakuja tu linakustani, linakubeza tu, lieni. Nachukua na mwingine mwaka ujao, lieni. Alafu lenyewe lilii linakaa tu hapo, maana ni masharti. Tuzinduke kwa jina la Yesu. Tuzinduke kwa jina la Yesu. Mambo yakikutokea lolote, kama si wewe, nenda kwa mchungaji na sadaka ya uhakika. Useme mimi mambo yangu hayaendi, nataka Mungu apige vita yangu. Sema amina. Nataka Bwana apigane hii vita yangu. Au unakuja na shilingi 200 na huko nimeshaomba nimechoka je. Sasa Bwana muonekanie, Mungu msaidie. Jamani, tutaomba hata kama ukija 200 tutaomba ndugu zako na tutakuombea. Lakini hiyo ndio ulionayo hiyo hiyo, sema amina. Lakini isiwe nyumbani uko na mali na vitu vingi, kwa Mungu tunamletea dhiaka, twamletea shilingi 200, halafu wewe benki una milioni ngapi? Ni kutokuwa na imani na Mungu wako, ni kutokuwa tayari kualika nguvu zenye kiwango gani. Mungu atakugawia nguvu kidogo tu, kile unaamini, chukua nguvu kidogo tu za kukulinda tu wale asikuue, lakini utajiri upati.
Ni kwamba tu asikuue, lakini acha amalize vitu vyako, lakini utajiri haupati, ndio ulichokitoka imani maanake ile pesa sadaka yako inaweka kiasi. Ni kama ile jiwe la kupima. Ukienda kupima kwenye maduka, nataka robo kilo, anachukua jiwe la robo kilo anaweka pale, anapima, utafungiwa kitu cha robo kilo. Nataka kilo 5, atachukua jiwe kubwa, kama haitoshi na jumlishwa jumlishwa, linajazwa pale. Ni ule uzito wako uliochagua ndio utapewa kile kile. Apandacho mtu atapewa kile kile. Sema amina. Sema amina. Upate ufunuo huo, tusishindwe na watu wa dunia. Nataka Mungu alete mafunuo. Kanisa hili tunajenga kubwa zaidi eneo hili. Nataka mtu Mungu aamini, Mungu amfanikishe kupindukia. Alafu alete sadaka, sema mimi nafunika mabati 100 au mabati 20 au bati 10 au bati, hata kama ni bati 1, 2, 3, 4. Yaani uwe na imani yako, useme hapa naenda kumvisha Bwana heshima. Nataka heshima ya kanisa itakapokuwa watu wanasema kanisa lile jamani ni zuri, ile kanisa jamani ni zuri, ile kanisa jamani ni zuri. Wakisema tu hivyo, ile sadaka yako itokee, itokee, iseme mimi ndio nimefanya uzuri hapa. Hiyo sadaka yako itokee. Kila atakayesema ile kanisa jamani ni kubwa, wewe sadaka yako itokee. Haleluya! Lazima uwe na mafunuo Bwana, uwe na mafunuo. Wengine wana mafunuo, na hii siombi, lakini usinifanyie. Mafunuo mengine watu wanaamua kukushonea nguo suti. Sasa ukinishonea suti nisiyoipenda ni hatari sana. Anasema mchungaji akitokea pale mbele, najua hii ni suti yangu. Ni sawa. Fanya utafiti polepole. Unapenda nini? Alafu unachunguza chini chini, unachunguza kwa mama. Watu mara nyingi tunachunguzaga mlango wa nyuma kwa mama. Unasema mzee anapenda nini hapo? Unachunguza polepole. Ukigundua una surprise. Kama juzi watu wameni surprise, nitaona nitavaga siku za mbele huko. Wameni surprise. Yaani wamechunguza, mimi sina habari. Wamekuja ofisini wanasema tuna surprise yako. Wana surprise. Surprise ni ruhusa, ruksa. Surprise, ruksa. Nasema surprise, ruksa. Nimemkumbuka mzee wetu Ruksa. Ruksa, haleluya. Kusurprise mchungaji, ruksa, haleluya. Kwa mazuri, sio unaletea shida tu. Shida ni kweli zilete. Surprise basi na soda jamani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siongei na nyie, naongea na watu wa mtandaoni. Haya, hao ndio watoi sadaka, hapo wamekaa pale, wamekaa wanasikiliza. Leo nawapenda watu wa mtandaoni. Mungu awabariki, lakini na wewe usiweke tu. Basi si mkaanza kusema sitaingia hata kwa comment. Nikicomment nitauli basi ni bashia hapo. Lakini nataka nikuambie imani yako inaweza kufanya kitu cha kubwa. Sema amina. Nimalize kwa kukuonyesha kitu hiki. Sasa ile miungu iliyoandika mapigo yako kwenye Yeremia 22 mstari wa 29. Tumalizie pale, nenda pale. Yeremia 22. Hapa nimeenda juu juu, hili ni somo la kufundisha mwezi mzima. Yaani hapa nimekupa dondoo nyingi sana ambazo ukiamua wewe kulipanga hili somo unalifundisha mwezi mzima. Nimekupatia dondoo za mbinguni nyingi sana, lakini wewe unaweza kupanga hili somo ukafundisha mwezi mzima. Na nimekupa utajiri ambao ungeweza kulipia. Haleluya. Soma mstari ule wa 22, 29.
Ee nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Endelea.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Asante sana. Sikia. Sasa hii si somo la leo peke yake. Nakupa direct, nakupa mwongozo ya jinsi ya kutumia mwongozo huu kwenye maisha ya kila siku. Nakupa mwongozo wa kutumia. Sasa hapa mwongozo ni huu. Ile damu ya Yesu. Kumbuka zile damu zingine za mababu na mabibi na miungu Ziliandika tabia za ukoo, iliandika utajiri wenu utafikia wapi, umaskini utakuwaje, mtakuwa walevi kiasi gani, mtakuwa hamuolewi kiasi gani, hamtaoa, mtakuwa wagomvi, mtakuwa fukara, mtakufa kwa magonjwa ya kansa au kifafa au TB. Yameandikwa mengi sana pale. Sasa yale yameandikwa, kwanza yanatambulisha ukoo, halafu pili yanatambulisha familia, halafu tatu inatambulisha mtu kwa mtu. Angalieni kwa Akani ilikuwa hivyo, kwanza ukoo, familia, baadaye mtu kwa mtu. Sasa yale yameandika, kama inakuangukia kwenye kabila, kabila lako hilo linakuwa linasababisha mapigo. Kama ukijinasua kwenye familia, kwenye kabila, inakuja hatua ya chini, ukoo. Kama hujashughulikia kwenye ukoo, nguvu ile ya mamlaka ya ukoo inakushughulikia. Kama ukijinasua pale, inakuja kwenye familia, level ya familia, yani baba yako alikuwa amejiwekaje, inakupiga. Akitoka kwenye hiyo, kama umejikwamua, unakuja kwako mwenyewe. Sasa yale maandiko yameandikwa kwamba nchi. Sasa nchi, kitu cha kwanza inasikia, inaambia nchi sikia neno. Sasa jambo la kwanza Ufunuo, nchi ina masikio na inasikiliza. Hilo ndio la kwanza ulishi, kumbe nchi inasikiliza. La pili, andikeni haya, nchi inaandikwa, nchi inaweza kuandikwa, alafu unaandika unachotaka. Sasa andikeni habari za mtu huyu. Sasa kuna habari, kuna taarifa zimeandikwa kuhusu wewe au familia, zikishaandikwa hiyo ndio imetoka hiyo, imetoka hiyo. Wewe ng'ang'ana unapong'ang'ana, fanya unavyofanya, iko pale. Nchi hata ukienda Marekani, wako watu Marekani, marafiki zangu wengine nimekutana kule, lakini wanateseka mpaka mimi nawahurumia. Kuna wengine siwezi kusema, lakini na waheshimu. Kama mnanitazama, nawaheshimu sana wale niliowasaidia. Sina nia mbaya, nataka tu watolee mfano. Kuna wengine nilikuta na hali ngumu. Mimi nimetoka Tanzania na nilikuwa mwanafunzi, nikawasaidia. Wamekaa miaka zaidi ya 10 na kitu, wanateseka, maisha yaeleweki. Nikasikia kuwasaidia. Kwa nini? Kwa sababu ardhi inatunza ripoti. Unakimbia Dar es Salaam, nenda Iringa, Iringa unashuka tu, unasema karibu uliyelaaniwa, mlaaniwa, karibu mlaaniwa. Unakimbia unaenda sijui Njombe, amekuja ardhi, pokeeni taarifa, mnamuona huyo, pokeeni, unapokelewa. Unasema hapa pabaya kuna nuksi, unahama, unaenda Singida, mmemwona huyo ameshuka kwenye basi, mpokeeni, unapokelewa. Sasa na baraka hiyo. Sasa nchi inaandikwa kwa damu. Sasa andika ile maneno gani? Huyu aliandikwa kwanza watoto wake, pili uchumi wake, tatu mamlaka ya utawala. Iliandikwa mambo fulani pale. Sasa watoto sio lazima wafe, wanaweza kuwa na watoto lakini huna, hawakuheshimu, hawakutii, au dunia imewabeba, ni watu wanakunywa bangi, wanafanya vitu vya ajabu, ni watoto lakini huna, ni kama huna, hawakujali, hawakufikiri, yani huna, ni jina tu na watoto kadhaa. Maana yake imeandikwa, ni mpaka iandikwe tena halafu irudi kwamba sasa watoto wako. Kila nikimwombea mtu naombea vitu viwili: tumbo la wazazi, shika tumbo lako na utabiria tumbo. Yeyote aliyetoka kwenye tumbo lako namtabiria, hata kama amepotelea wapi, lazima turudishe heshima ya mzazi. Watoto wabarikiwe kule waliko. Hata kama nawaambia wazazi, hata kama mwanao hakutii au hajafanya vizuri, usimlaani. Shika tumbo, sema wewe ni mtoto wa baraka na kutamkia mazuri. Usimlaani mwanao, atageuka tu. Usilaani eti kwa sababu hajakutumia tu pesa unasema toto hili litakufa huko. Usiseme hivyo, maana mzazi ukisema hivyo ni nguvu inaenda. Kwa hiyo tujiwe makini. Sasa hiyo damu, ukiangalia kitabu kile cha Yoshua 24 mstari 27, anasema jiwe, tena anaita jiwe, njoo, njoo jiwe, naweka hapa jiwe. Huyu tunamwandikia habari, jiwe sikia. Anasema jiwe uwe shahidi. Unaona jinsi mambo ya kiroho yalivyo. Jiwe naambiwa jiwe uwe shahidi kwamba huyu hatafanikiwa. Kwa hiyo jiwe linawekwa pale. Na ukiangalia Yakobo wakati wanapatana na Laban, akasema tunaweka chungu ya mawe, haya mawe yawe shahidi. Ukivuka tu kwa madhara au ukiwatesa watu wangu kule ulipowaoa, haya mawe yatashuhudia Na utapata shida. Mawe. Lakini Musa akasema hapa, nakwambia mbingu uwe shahidi na nchi uwe shahidi. Kwa wewe, Biblia inazungumza katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 91 kwamba vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Ni wewe unaweza kucheza navyo. Shetani anacheza na vitu, anacheza na miti, anacheza na udongo, anacheza na hewa, anacheza na maji, anacheza na milima. Ndio hiyo inayotutafuna, lakini ametumia vitu vilivyoumbwa ambavyo na wewe unaweza ukaandika. Kama kuna taarifa imeandikwa, huyu akisafiri akifika Chalinze mbele kidogo ajali afe, imeandikwa. Unaona gari inaenda vizuri, inafika mahali gari pacha tai, kumbe imeandikwa kifo cha mtu. Sasa au mtu wale wanatoaga zabihu sadaka za magari yao mwisho wa mwaka, anasema abiria, katika abiria wengi wafe 20. Wewe umepanda hiyo gari siku hiyo, siku ya sadaka na hujajiweka vizuri. Hiyo ni siku ya sadaka ya hiyo gari kwa huyo mwenye gari aliyepata gari kwa makafara. Inaenda gari inafika mahali wala sio kwa kupinduka gari. Gari inapinduka kidogo tu inalala hivi. Unashangaa watu 20 wamekufa. Na wewe kama kujipanga unakuwa sadaka ya yule. Alafu yule kesho anunua magari mengine 10. Jamani, tajiri sana yule ametoa sadaka ya watu. Sikiliza, uwe makini, sema amina. Uwe makini kwenye ukipanda kwenye gari lazima ujifunike damu ya Yesu, unyamazishe kila taarifa mbaya. Yaani lazima ukitoka nyumbani, hata kama unapanda bodaboda, hata kama ni bajaji, lazima ujisemeshe damu ya Yesu. Maana viumbe viko vibaya njiani, kuna mambo mabaya njiani mengi yanaweza mengine akakukumba tu kwa sababu umekaa kizembezembe. Kuna wengine wanapitiwa tu hawakukusudiwa. Unajua kuna mambo mengine unapitiwa tu na hukupangwa. Ni kama majambazi ameingia tu mahali amempanga kumpata mtu mmoja tu amuue, kwa sababu nawe upo unapigwa, alafu anamchukulia yule aliyotaka pesa. Kwa hiyo ni kwa sababu tunao umekaa hapo unapigwa. Kwa hiyo lazima sasa hiyo damu ardhi, ukienda Ufunuo utaenda sasa utasoma 12 mstari ule wa 14 na 17. Yule joka alituma mto kwenye mdomo, mto. Halafu Mungu akatengeneza vitu viwili. Cha kwanza akafanya ardhi imsaidie. Kwa hiyo tunataka tuweke ardhi iwe msaidizi wako, mbingu iwe msaidizi wako, nchi iwe msaidizi wako, viumbe vyote tutaendelea kujifunza hatua kwa hatua. Sasa ardhi inasema ikamsaidia mwanamke, ikafungua kinywa, ikaumeza ule mto, mto haukummaliza. Lakini pia Mungu akamletea mabawa ya tai, alitaka kukamatwa akapaa juu juu. Kwa hiyo tunataka tutumie hizi funuo zote kwenye mwaka huu, uanze kuwa wa tofauti. Sema amina. Uwe wa tofauti, ujue kwamba Mungu sasa ile damu ya Yesu unachukua sasa. Kwanza tunaanza tunafuta, futa taarifa zote za waganga, futa taarifa za miungu kuhusu wewe. Jifute. Kama ulikuwa unaota mandoto, unaanza kufuta taarifa hii ya kwanza. Unaanza kwenye ile historia tu, sio sababu ya ndoto. Unaangalia tu maisha ya kifamilia, uko wenu, vile watu hawaolei, vile magonjwa ya kifafa, vile kansa, vile asma, vile maulevi, vile ndoa zinaachika, vile watoto. Hayo tu nayachukua ya kwanza tu, anasema okay. Sasa unakuja, ninafuta, nafuta, nachukua damu ya Yesu sasa. Kwanza nafuta ulevi, nafuta utasa, nafuta, unaorodhesha, nisikutajie, unaorodhesha, unayafuta yote. Ukishamaliza, ukiridhika, unaweza kufuta hata siku mbili, usiende haraka. Futa tu, ukiambiwa hizi siku mbili ni za kufuta, pengine umefunga ni za kufuta. Futa, futa, futa. Ukiona umeridhika, sasa unaanza siku za kuandika. Na unautulie, ujiorodheshe vitu vya kutosha. Alafu unaanza naandika hiki, na muandika fulani atakuwa hivi, yani mtoto wako au ndugu yako, kwamba huyu ataishi maisha marefu, huyu atakuwa na pesa, huyu atakuwa mkuu. Unaandika pale, na usiandike tu ovyo, unaandika baada ya kutulia na kupata imani. Yaani lazima upate imani kwenye hilo eneo. Unaweza ukaandika tu imani, unaandika, lazima mpaka ushawishike na utumie gharama ya kuachilia sadaka, alafu unaanza kutaja, mimi nataka mtoto wangu amiliki awe ni mmoja wa mabilionea. Unaandika, je, unatoa sadaka gani kwa ajili ya hilo neno libaki pale? Hata kama ukisha kufa litabaki tu pale, litabaki, litaishi. Unaandika wajukuu zangu. Ukiandika unatoa sadaka gani? Kwa ile sadaka yako ni commitment Ndio inaunganika na wewe. Ndio Ibrahimu anaambiwa kwenye kitabu cha Mwanzo 17, hii agano, mimi nitakuwa Mungu wako na Mungu wa watoto wako na Mungu wa wajukuu zako. Unaona? Yaani unachokifanya hapa, wewe ni mimi nakuwa Mungu wako, lakini kitavuka kitaenda kwa watoto na mimi nitakuwa Mungu wa watoto wako. Nitavuka nitaenda kwa wajukuu, nitakuwa Mungu. Kwa unaona jinsi ambavyo tendo lako la imani linavyosafiri, linasafiri, linasafiri, linasafiri mpaka unakuwa umemsaidia mpaka kilembweze, yule kilembwe. Wewe ukikaa vizuri, yule atasema babu au bibi alikuwa bibi mwema. Bwana asifiwe. Bibi au babu, wakati wewe ni babu hayupo, wewe utakuwa babu pia. Unaona babu wakati hayupo utakuwa bibi pia. Kuna wengine wanasema hawa wazee nao wasumbua sana. Utakuwa mzee na wewe. Siku moja utakuwa mzee, sema amina. Au mtaki kuwa wazee? Hamtaki kuwa wazee najua. Basi msio wazee. Mwe vijana tu. Safi, namaliza. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Wewe ambaye unafuatilia, mwambie Mungu akusaidie. Vita yako ni ya ushindi katika damu ya Yesu. Amini, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa maneno yao pia na kujitolea. Dhabihu zile ambazo zilitolewa na Ahazi zilimpiga yeye. Unaona? Dhabihu nimeelezea tu ile dhabihu zinavyofanya kazi. Lakini kuna kitu nimekumbushwa hapo. Tukisome nafikiri. Hata tutasoma ile nitakielezea pale kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile 28 mstari wa 23 pale mwishoni anasema, lakini hiyo miungu aliyoitendea haya ndiyo iliyomwangamiza. Hiyo ndio nataka ushike. Hiyo miungu ndiyo iliyomwangamiza yeye. Lakini haikuishia hapo, pamoja na Israeli wote. Ina maana ilimwangamiza yeye, ikaangamiza hata wale ambao hawakutoa ile sadaka, ilienda ikawaangamiza hata wale ambao hawakuhusika. Sasa na wewe nataka ile sadaka yako ikukomboe wewe, ikawakomboe hata wale ambao hawakuitoa. Ibrahimu alitoa sadaka ikafika mpaka kwa mjukuu wake Lawi. Uwe na imani ya kufanya vitu endelevu, usiwe na ubinafsi. Hata kama Mungu amekujalia pesa, nunua mpaka viwanja vya kwa jukuu zako, nunua mashamba ukijua haya ni mashamba ya watu vitukuu. Tuwe na akili, tusiweke tu mambo sisi tu nyumba yangu inatosha. Kama Mungu amekujalia, usiuze mashamba, usiuze kama mashamba ya kijijini kwenu kule. Mara nyingi kila mtu ana shamba kubwa, usiliuze, sio la kwako hilo, ni la mjukuu. Kama una shida usiuze, vumilia, kwa sababu sio lako pia. Itafika miaka 100 baadaye hakutakuwa na ardhi. Hapo wajukuu watakuona babu alikuwa na akili, bibi alikuwa na akili, ametuwekea. Leo tunaona watu na maduka Kariakoo wanasema hapa ni babu yangu alifanya hiki, ndio maana ninafurahia hapa Kariakoo. Mtu anafurahia matendo ya babu yake, lakini wengine tunateseka kwa babu zetu walikuwa walevi tu. Sasa usio mlevi kama babu, usio mlevi wa kawaida wa kabisa, lakini ulevi wa akili ambao hauwazi wajukuu. Mashamba hasa ya vijijini kwenu kule, vijiji vitabadilika, itakuwa ndio miji baada ya miaka 50, ndio itakuwa miji, itakuwa ndio wilaya, itakuwa ndio mikoa. Kama una mashamba usiyauze. Kama uuze labda uwe na shida sijui namna gani. Tuwe wagumu kuuza mali zetu, hasa ardhi. Usiuze ardhi, hakikisha unanunua zaidi ardhi. Sema amina. Ununue kama una pesa, nunua zaidi, usiuze ardhi. Ardhi ni muhimu sana. Labda kama uko kwenye mjini ya kibiashara hiyo sawa, kuna ile unauza kibiashara ni sawa, lakini naongelea una ardhi labda eka 50, una eka 100 huko nyumbani, usiuze, sio ya kwako. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaamini nguvu ya damu ndiyo sadaka yangu inaongea, naiita malaika munisikilize. Ninaamini msaada wangu unatoka katika damu ya Yesu Kristo. Msaada wangu unatoka katika damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo njooni munisaidie, njooni mnisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Munisaidie kila mahala, kila mahala ambapo sadaka za damu za ukoo wangu, za kabila, za familia zimeandika madhara kuhusu mimi na watoto wangu na wajukuu, hiyo damu iliyoandikwa pale na sadaka zilizotolewa ambazo zinatupiga kiuchumi, kifedha, kiafya, katika ndoa, katika uchumi, leo hii ninaungama kwa damu ya Yesu na tubu hizo dhambi, hayo matendo yaliyofanywa na wazazi na mababu na mabibi yanayoandika jina langu ambalo linatajwa kwenye hayo maandiko. E Bwana, nasimama kwa niaba ya familia, ukoo, kabila, unihurumie, unitazame. Sio tu kwamba yale madhara yasinipate, lakini na wenzangu wa ukoo wangu uwanusuru, utusamehe, utuokoe, utuepushe na hayo mabaya na hayo mateso. E Bwana, hayo magonjwa, huo maskini, hayo mateso ya kwenye ndoa, tusaidie, tusamehe. Tunaunganika na matendo ya waliotangulia. Majina yetu mengine yalitoka kwa miungu. E Bwana, na mimi nimebeba jina lao la ukoo. E Bwana, linaita ile miungu inaniona kupitia jina ninapoitwa. Leo hii ninatubu kila mtu aliyejiunganisha na kunihalalisha na akaandika kwenye ardhi habari zangu kupitia uzao. Leo hii ninaungama ardhi iliyopokea maandiko mabaya kunihusu mimi. Ewe ardhi, leo hii ninakuja na taarifa mpya. Jiandae kubadilisha maandiko kwa jina la Yesu. Bwana, napokea damu ya Yesu, najivisha vazi la Mungu wa miungu, vazi la mfalme wa wafalme, najivisha vazi la Bwana wa mabwana. Niko ambaye niko, ninashuka na nguvu za Bwana Jehova, Jehova Rafa, Jehova Roi, Jehova Shama, Jehova Adonai, Elishadai, majina yote ya Mungu najivisha. Ninafuata kila andiko na ninabeba damu takatifu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Sasa ninafuta kila andiko inayonihusu mimi na uzao wangu. Ninafuta maandiko yote ya umaskini, maandiko yote ya ufukara, maandiko yote ya magonjwa, maandiko yote ya utasa, maandiko yote ya dharau. Ninafuta kila andiko la ulevi, ninafuta andiko la utasa, ninafuta andiko la ugomvi, nafuta andiko la kutokusoma, maandiko yote yaliyoandikwa kuhusu mimi na uzao wangu na vitukuu baadaye. Mimi nasimama kufuta kwa damu ya Yesu. Ewe ardhi, ninafuta taarifa zote zilizoandikwa. Sikia ardhi, ewe ardhi, sikia leo, futa kila taarifa ya mabaya, nafuta laana zote, nafuta mikosi yote, nafuta nuksi zote, nafuta mauti zote, nafuta kila kifo, nafuta ajali, nafuta mikosi, nafuta kila ubaya ulioandikwa kwa tarehe fulani, nafuta haya hilo janga, naliondoa mbele yangu. Hiyo tarehe ninaiondoa iliyoapiziwa mabaya.
Nipate, ninaondoa mateso yoyote yaliyotengenezewa mwanangu ili yampate. Ninayaondoa kila andiko iliyoelekezewa mjukuu wangu yampate. Kwa sasa hivi ninafuta, ninaondoa kila taarifa iliyo kwenye mawe, ninafuta taarifa iliyo kwenye maji, ninafuta taarifa kwenye miti, ninafuta kwenye njia panda, ninafuta kwenye anga, ninafuta kwenye milima, ninafuta kwenye kuta za nyumba, ninafuta kwenye mavazi, ninafuta kila taarifa mbaya, ninafuta taarifa za magonjwa zifutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa nachukua mamlaka ile ile na damu ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu ninaandika, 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 ninaandika. Nataka uanze kuandika. Unaandika, unataka nini? Ninaandika mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Endelea kuandika kama mimi ninaposema, kama unalitaka unalichukua. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, uzao wangu umebarikiwa, uzao wangu umebarikiwa, uzao wangu umebarikiwa. Pesa zitakuwa kwangu. Andika, pesa ni za kwangu, mali ni za kwangu, maisha marefu ni ya kwangu, maisha marefu ni ya kwangu. Andika, afya ni ya kwangu, afya ni ya kwangu, heshima ni ya kwangu, heshima ni ya kwangu, heshima ni ya kwangu, utawala ni wa kwangu, utawala ni wa kwangu, oh, tajiri ni wa kwangu, heshima ni ya kwangu, hekima ni ya kwangu, uweza ni wa kwangu, nguvu ni ya kwangu, baraka ni za kwangu, utukufu ni wa kwangu, malaika wako na mimi, nguvu za Mungu zote ziko na mimi kila mahali. Ardhi andika, anga andika, jua andika, mwezi andika, nyota andika, bahari andika, bandika boze, andika mwito kwenye maji, andika kwenye miti, andika kwenye nguo, andika kwenye kuta, andika hata kitanda nacholala kiandike habari njema, ardhi nisaidie. Andika, andika, andika kwamba mimi nina afya, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi ninalindwa, mimi ninainuliwa, mimi nimepona, mimi nimepona, mimi nimepona. Andika uzao wangu, andika habari za uzao wako, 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 andika kazi zao, andika mafanikio yao, andika biashara zao, andika miradi yao. Tunaandika, andika, wao ni viongozi, wao ni watu wakubwa, wao ni watawala, wao ni watu wakubwa, watu wakubwa, wao ni viongozi, wanaongoza mambo Afrika. Wao ni viongozi, sio Tanzania tu, hata Afrika nzima, hata dunia nzima. Uzao wako na upandisha juu, wanaheshimika, wana kibali, wanakubalika, maneno yao yanaheshimika, pesa ziwafuate, mali ziwafuate, wakalindwe, wakaheshimike. Bwana watetee kila waendapo, adui asiwaweze. Ninabariki, natamka damu ya Yesu, dhabihu ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu. Ribaboze kashantabaoza rashekebotokaya ramozipokaya na vurideka. Vunja nguvu za giza, vunja nguvu za wachawi, vunja nguvu za wachawi, vunja wachawi, wachawi, na vunja kazi za shetani, vunja kazi za shetani, vunja, vunja kazi za shetani. Tunavunja vunja kila kazi ya shetani, tunabomoa, tunabomoa nguvu zote, falme za giza, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, tunawavunja vunja, tunawaangusha chini, vunja vunja mizimu, tunavunja madhabahu zao, bomoa madhabahu zao, bomoa madhabahu zao, ondoa makafara, vunja vunja madhabahu, vunja vunja maagano, vunja vunja maagano. Tunavunja kila roho, Miroho ya mizimu, laana zote, mikosi yote, nguvu za uganga, nguvu za wachawi, navunja nguvu za wachawi, ninawadondosha wachawi, ninawapiga wachawi, ninawaangamiza wachawi, navunja rida na kashereboti na ribo zitaka, napeleka moto kwa wachawi wanaokusumbua, wachawi wanaokusumbua, nawapelekea moto, natuma moto uende ukawachome, wakachomwe pale walipo, wakateketezwe pale walipo. Imeandikwa ya kwamba ninatuma moto mbele yako kama moto uteketezao, na kutangulia mbele yako kama moto uteketezao, natangulia mbele yako kama moto uteketezao. Teketeza wachawi, teketeza uchawi wote, uchawi wa kunyweshwa. Kama uchawi ulinyweshwa huko tumboni, na haribu kila uchawi kwenye tumbo lako. Chakula kilichowekewa uchawi, na haribu vyakula vyote vyenye beba uchawi, ninavunja na haribu, na haribu kila uchawi, naangamiza nguvu za uchawi, naondoa kila madhara, navunja vunja kila ngome za kuzimu, na furira shakaboze katiboziboboka, navunja roho zote za magonjwa, roho za magonjwa, navunja magonjwa, roho za ufukara nazivunja vunja, naziangamiza, naangamiza kila roho za mafukara, roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magomvi, roho za ulevi, roho za kifafa, roho za magonjwa, napiga, napeleka radi, peleka radi. Na pia sio radi, peleka radi ya Bwana, piga radi ya Bwana, piga radi ya Bwana, peleka radi ya Bwana, piga mishale ya Bwana, peleka radi na mishale, radi ya Bwana, radi ya Bwana, shirida baze, peleka radi, shusha mawe ya Bwana, mawe kutoka mbinguni, na tupa mawe ya Mungu, mawe ya mbinguni yakawapige, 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 yawapasue pasue, kama vile Yoshua alivyotuma mawe yakawapasua pasua. Natuma mawe kila mchawi alipo, na mpasua pasua, na pasua pasua viungu vya wachawi, na pasua pasua, na wavunja vunja, na wavunja vunja, na wavunja vunja, na vunja kila miungu, vunja kila miungu, miungu yote tunaivunja, tunaipiga hiyo miungu, tunaivunja vunja, tunaivunja vunja, tunapiga piga hiyo miungu, tunaiangamiza, angamiza miungu ya kabila, miungu ya ukoo, piga miungu ya familia, piga miungu yako, piga, vunja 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 kila aliyetambika, piga katika jina la Yesu. Vunja nguvu zao, tunavunja, peleka upanga, fyeka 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 upanga wa Bwana. Kinywa chako kinatoa upanga wa Bwana, kinywa chako ni upanga ulao, upanga wa Bwana, maana wewe ni nyundo, ni nyumbo, ni nyundo we, maana neno la Bwana ni nyundo na ni moto, inavunja mawe vipande vipande, tunavunja vunja vipande vipande, wavunje. Wewe ni rungu la Bwana, kwa wewe utaponda ponda mataifa, kwa wewe unaponda ponda falme. Vunja vunja madhabahu zao, vunja vunja madhabahu zao, vunja vunja madhabahu zao, teketeza teketeza, vunja madhabahu, vunja maagano, vunja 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 vunja. Wewe ni rungu la Bwana, piga piga piga, wewe ni rungu la Bwana, piga, pasua pasua, wavunja makuhani wao, wale makuhani wa kichawi, wapasue wapasue, tunawapasua na wapasua makuhani wa kichawi, na wapasua na wapiga na wavuruga na waondoa, na ondoa ule uchawi na uchoma moto, choma moto, choma moto, choma moto, na choma moto, na choma moto kila mahali walipozindika kwenye nyumba yako, piga, vunja kila zindiko, vunja kila irizi, vunja kila mizimu, majini, piga majini, peleka moto, piga majini, choma moto, majini yote, piga, piga majini, choma moto, tunachoma majini, majini popote alipo, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, majini yaungue, majini yaungue, majini yachomeke, majini yachomeke, wachome haya majini inayokula pesa zako, yachome majini, yachome majini, yachome, choma utasa, piga majini ya utasa, majini ya utasa, piga, vunja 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 vunja, angamiza, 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 vunja vunja, angamiza, tunavunja vunja, angamiza, tunavunja vunja, angamiza. Wanaachia hilo tumbo, wanaachia hilo tumbo, wanaachia hilo tumbo, wanaliachia, wanaachia hilo tumbo, Wanaachia mwili, wanaachia mwili, wanaachia akili yako. Tunavunja kila akili ya kipepo, wanaachia fikra, waachie fikra, waachie mawazo, waachie maamuzi yako. Pasua, upasue, watakuwa ridoze, waachie, wakuachie, hawakuwezi tena, hawakuwezi tena. Tunahakikika doze, raidoze, radoze, radoze, ridaboze. Wewe ndio mjeshi wa Bwana, wewe ndio askari wa Bwana, wewe ndio Bwana anakutumia. Tamka maneno, tamka, achilia malaika, peleka malaika, watume malaika. Kila neno unalotamka inaumbika hivyo hivyo, kila tamko unalolisema inaenda hivyo hivyo. Kwa damu ya Yesu tumewashinda, kwa damu ya Yesu umewashinda, kwa damu ya Yesu tumewashinda, kwa damu ya Yesu tumewashinda, kwa damu ya Yesu nimewashinda, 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 kwa damu ya Yesu nimewashinda wote kwa damu ya Yesu, nimewashinda kwa damu ya Yesu, nimewashinda kwa damu ya Yesu, nimewashinda kwa damu ya Yesu, nimewashinda. Oh, endelea kurudia hilo neno, sema nimewashinda kwa damu ya Yesu. Rudia, rudia hiyo. Umewashinda kwa damu ya Yesu, umewashinda kwa damu ya Yesu, umewashinda wachawi kwa damu ya Yesu, umeishinda mizimu kwa damu ya Yesu, umeishinda mashetani kwa damu ya Yesu, umeshinda majini kwa damu ya Yesu, umeshinda magonjwa kwa damu ya Yesu, umeshinda kifo kwa damu ya Yesu, umeshinda laana kwa damu ya Yesu, umeshinda umasikini kwa damu ya Yesu, umewashinda kwa damu ya Yesu, tumewashinda kwa damu ya Yesu, tumewashinda kwa damu ya Yesu. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, mimi ni mshindi. Jitangazie ushindi, tangaza ushindi. Wewe ni mshindi, tangaza ushindi, ushindi wako. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi. Tangaza ushindi, tangaza ushindi kwenye nyumba yako, kwenye njia panda, popote pale. Wewe ni mshindi kwenye mwili, kwenye mawazo, kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye pesa, kwenye mali. Wewe ni mshindi. Tangaza, jitangazie ushindi. Yesu amekupa ushindi. Pokea, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Pokea ushindi, pokea ushindi. Oh raika, bo raika, ro raiko zeka, batasheko tari, mugaki ikodozo, bobozarite ba, payakiko zeike, kaari idoka, magaiko dira baba, rando bozoka, karashaka, rebobozeka kibokoki, mari taramogi, zoshanta, ribabari koshe, reyo ribababa ziridabakote, narani neridozo, pakiada kotoso, ramamari memegi koto, kayatabozeke, ratoseke kotila mamoga, ribababozoka. Asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Yesu. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, maana ametenda. Sema tu asante, mshukuru Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, ribabosi, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana. Nashukuru, nakushukuru. Ando ribo sereika aribo zaiyaka. Asante Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa damu ya Yesu, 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 asante kwa damu ya Yesu. Andoroboshe Inueni mikono wale wote mnaohudhuria Morning Glory na wale ambao wanafuatilia kupitia mitandao ni waaminifu. Baba, katika jina la Yesu, vile umeweka agano nasi asubuhi na mapema, kila ambaye amekuwa akihudhuria, naomba umpe, weka alama maalum Ya kwamba anakutafuta wewe ili Baba ukampe vitu vya kwanza kwanza, vile vitu vya mwanzoni ukampe, msaada wa kwanza kwanza umpe Bwana, ukampandishe ili kila wakati, maana amekupangia siku yake. Yesu, naomba ujifunue, Bwana ujifunue. Kuna wengine wanatoka kwenye maeneo ya hatari, lakini wameinua imani, wanatembea wanatembea wanatembea, wanakuja hapa, wanatoa sadaka kila siku. Oh, Baba, leo Ijumaa, kumbuka sadaka zao, kumbuka kujitoa kwao, kumbuka mioyo yao na utayari wa kukuja. Wameibeba miili kutoka kitandani wakaileta hapa ribabozeka makashenta. Baba, kama wao wanavyofanya, na wewe beba utajiri waletee, beba pesa waletee, beba heshima waletee, beba pesa waletee, beba afya waletee. Vile wamechukua hatua, vile wametoka mahala wakaja hapa na nabiriagaze ndaboshopokari, ndivyo ninavyowaombea. Ulete misaada iwatembelee, iwafikie wale wanafuatilia kwenye mitandao, wamekuwa waaminifu, wamekuwa na utii, na wao wakumbuke kwa sehemu yao, wajalie ukawapatie na mgao katika jina la Yesu. Kila anayetoa sadaka kwenye mitandao na mbariki, fanya miujiza Baba katika sadaka zao. Kila anayetoa sadaka pale kwenye mitandao, achilia miujiza, achilia miujiza, maana ameamini kwamba neno lako, usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Akiwa mitandaoni anajua yuko mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen, sema amen. Asante sana. Chukua sadaka yako, chukua sadaka tutoe sasa. Chukua sadaka yako. Baba mwema, tushukuru kwa mambo yote uliyotutendea, tunasema asante. Ndivyo tunavyokuja tena na ibada hii ya sadaka. Kila mmoja ni umoyo wa upendo na ukarimu na ni mbegu ikafanyike kuota kurejea kama mavuno ikiwa imezidishwa sana. Mbariki kila mtoaji, kila mkono unaonyoshwa uwe ni mkono wa kupokea kutoka kwako. Ni kwa jina la Yesu tuseme amen.